Mr. Speaker, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Mr. Speaker, before niingie kwa mada, hawa wanabunge hawa mko wengi sana na mmejua mateso yenye tumepitia hapa.
Kabisa.
Naomba usaidizi yenu, msimame na mimi. Saa hii watu wanachukua kura, mchukue kura na nitawabeba hapa na gari, mwende mchukue kura Orera Ward.
Yes. Yeah.
Nishachukua. Kwa hivyo mimi nasimama Orera Ward, kama bado sitatangaza saa hii kwa sababu wezi wako wengi.
Hauna candidate.
Ngojeni tu, niko peke yangu. Kwa hivyo mimi naomba support yenu. Ikifika nikipiga tu kengele, almost 1 hour nitakuweka juu ya gari. Wewe unisaidie usiku wa manane, nitakuweka juu ya gari, mwende munisaidie huko.
Ama mpaka 1 million. Utaomba.
Kila mtu atanisaidia. Mimi nataka kusema hivi kwa hii mada yenye mmeleta hapa leo. Mimi nataka kuambia wanabunge hii mambo ya chama zenye mnaongelea hapa. Mr. Speaker, mimi nilikuwa nimesema sitawahi piga kura tena. Wakati hii election ya 2022 iliisha, nilisema sitawahi amka asubuhi niende nipige kura, niende maandamano, nitoe kitambaa kwa mfuko nilie. Lakini Mr. Speaker, juu nimeona Mbuta Lukanzo anaenda kusimama, itabidi tena nikosee Mungu, tena nitarudi kwa hiyo maneno juu ya Mbuta Lukanzo tu peke yake. Mimi nilisema Mkenya yeyote sahi kama anaweza declare anasimama na William Samoei Ruto, mimi na watu kwa tu kwa nyumba siku election. Lakini juu hao watu wanasimama, hao watu wa mlima Kenya hii, watoto wa Mau Mau, lazima nipige kura na lazima nirushe mawe. Hata kama kuna mtu wa kufukuza na hiyo mawe, nitarusha. Mawe ikiangalia mlima Kenya, lazima nirushe, kwa sababu mimi najua adui zetu wote ni hii watu. Sasa hii wameleta maneno mengine hapa, wanasema ati Oria watoke kwao waende sijui wapi, kwa sababu Oria walikanyaga bendera. Hii bendera ya Kenya ni wa Kenya kabila 52, sio Wakikuyu peke yake. Waseme ni kwa nini hawataki Oria? Hawataki Oria kwa sababu wanajua Oria ndio wamewapiga kompe kwa biashara. Hapo nyuma walikuwa wanachukia Wakisii, lakini wamekuja kujua Wakisii ni watu wa kuuza avocado na miwa peke yake. Sasa hawa watu sahii wamewacha Wakisii, wamejaribu kupanda avocado huku. Hiyo avocado ya nini? Ya nini? Ya GMO imewanonesha, tumbo zao zimeanguka zote, wametoroka hiyo avocado na miwa, wamerudi Korea. Na Oria ni watu wa kora, Oria ni watu wa biashara. Oria alikuwa naenda Eastleigh akiwa amevaa kanzu na kuna kinyasa ndani, anauliza Mkikuyu, hii nyumba yako yenye unafanyia kazi unaweza niuzia? Mkikuyu anampigia bei ya kukataa, ati hii nyumba anauza 10 million. Oria anamtolea cash, anampea na anamwambia enda, na anaenda. Kesho asubuhi Oria anabomoa, anajenga ghorofa 28. Hiyo ndo kwa maana sasa hiyo hawataki Oria. Kitambo ulikuwa ukienda Eastleigh unapata Kikuyu ako ndani ya duka, Mluhya ako nje, mabega imeraruka ya kubeba mzigo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, saa hii it is very unfortunate. Ukienda Eastleigh utapata Oria ako ndani, Kikuyu ako nje na mask na carton na dawa ya mende, sumu ya panya na microphone hapo nje. Akikuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Mimi nataka niwaambie, saa hii tena, kitambo walikuwa hao ndio walienda asubuhi na githeri kwa line wakapigia William Samoei Ruto kura. Saa hii William Samoei Ruto juu ameanza kujenga affordable housing, hao watu wanajua Wajaluo na Waluhya ndio wanaishi kwa hizi nyumba za mabati zenye wana.
Zenye hazina kabilo zimekaa hivi. Ruto sasa ameanza kujengea affordable housing. Sasa hivi wameanza kupiga Ruto, Ruto anawaharibia biashara kwa sababu anataka tuishi kwa hizo nyumba zao za mabati zenye zinakaa mtu mwenye ako kwa ICU na mtungi ya gas. Ndio kwa maana wameruka Ruto. Kwa hivyo kama Kikuyu atakuwa kwa debe president, mimi nitasimama asubuhi niende nipigie huyo mwenye atakuwa anasimama na Kikuyu na nilinde hiyo kura na mawe, na hata kama kutakuwa na mtu wa kupiga na mawe, nitarusha mawe ikilenga Mount Kenya. Point number 3.